E bana, huku mafahali wawili wakiendelea kupambana kushikana shingo, kuweza kukabana koo, kuminyana masikio.
Naam, kuvutana vibaya mno.
Aha, bana bibie akaamua sio mbaya na yeye aweze kuingilia kati.
Kapenyeza naye hapo malkia mmoja matata, mpambanaji
Mwanadada mamu, ukisema Malkia hapa utajua ndo yule bwana shemeji yetu.
yule yule.
Afu kapata mtoto unajua.
Wow.
Malkia Karen kapata mtoto.
Lakini mnathibitisha jamani, kweli ni shemeji yenu?
Hilo jambo hilo bwana, kuna baadhi ya watu washajua kila kitu, ila sio mbaya. Siku nyingine muda mwingine.
Anyway, sio huyo bwana. Sio malkia huyo.
Sasa Nandy mwanadada Queen ya Bongo Flava.
Yes, tunaweza tukasema queen wa Bongo Flava kwa sasa. Nani anapambana bro?
Umeweza kumpatia jina la Queen. Hebu tulizungumzie kwanza. Unadhani kwamba Nandy anafaa kuweza kuwa Queen?
Yes, she deserve kabisa.
Shilole vipi? Shilole vipi?
Blaza Shilole, of course Shilole anaweza kawa ni queen mzuri sana jikoni, nampongeza katika hilo. Lakini tukija kwenye game, si disrespect Shilole hapana. Lakini tunazungumzia kwenye uhalisia. Nandy ni miongoni mwa wanawake ambao wanapambana sana kwenye game. Shilole anapambana sana kwenye maisha.
Okay.
Umeona eh? Akiwa ni queen yeye, awe queen labda kwenye upambanaji kwa ujumla. I do respect Shilole. Lakini kwa Nandy, kwanza ni binti ambaye hajatetereka. Tangu amesimama kwenye game, of course nyuma alikuwa anashikwa mikono, anasema ukibebwa bebeka, hakuwa mzembe kubebeka, lakini saizi she's struggling on her own, yani peke yake anapambana huku huku halali dogo, so she the queen.
Debe. Ni kweli. Kuna siku ambayo mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa napenda sana masuala ya muziki, kama sio kuimba,
Naam, na kama ajui bwana mfuatiliaji wa King Paul TV kwamba ni miongoni mwa wasanii tulionao.
yes, kimambo fulani. Sasa okay, sasa kuna siku nilipata nafasi ya kuweza kuingia studio, lakini nilikuwa ni muda kidogo.
Naam, naam. Yes.
Nilikutana na Nandy na katika makutano yetu yalikuwa ni makutano ambayo mimi sikumjua yeye anaitwa nani na hatukufahamiana.
Naam.
Studio tulikuwa kama watu watano hivi, lakini kila mmoja alikuwa akiongea tu kwamba one day, one day.
Kwa kipindi hicho.
Yani kila mmoja ambaye katika story tulikuwa tunapiga story za kusema kwamba bwana tutatusua, tutatoka, tuvumilie, unajua zile.
Kuna siku nitatoboa. Yes.
Alikuwa ni mwanadamu mmoja ambaye ni mcheshi, ila alikuwa ni anaibu fulani hivi.
Na of course mpaka kesho aibu anayo yule.
Sasa kitu ambacho nilija kushangaa siku moja bwana, nakaa kwenye TV na kuja kumuona ndugu yetu, dada yetu anagusagusa.
Anagusa gusa.
Bana, hakuna siku ambayo nilishangaa kama ile. Lakini cha kushangaza zaidi hakuishia pale, mpaka leo tunamzungumzia Nandy.
Nandy.
Bana, sijui nisemeje. Kwanza kabisa kabla tujaenda mbali, hebu tusomee ile kitu ambayo aliweza kufanya kabla ya kumletea hiki ambacho tumeweza kumwandalia mfuatiliaji wa King Paul TV na Hatua TV.
Kikubwa ambacho amekuja nacho leo. Kwanza kabisa Nandy, tumkumbushe mfuatiliaji wetu kwamba nyuma Nandy alitangaza schedule yake, yani ratiba nzima kuanzia tarehe 23 Oktoba mpaka siku zingine huko za mbeleni. Kwanza alisema tarehe 23 mwezi wa 10 angefanya show Element na alishafanya. Tarehe 2 Novemba mpaka tarehe mwezi mwaka 2021 angekuwa Afrika Kusini, yani South Africa. Tarehe 4 Novemba angekuwa Nairobi, Kenya. Tarehe 5 Novemba angekuwa Dar es Salaam, angefanya show moja matata, hakutuambia ukumbi gani. Tarehe 13 ya mwezi wa 11 ratiba ilikuwa inaonyesha kwamba tayari amekuwa booked Mbeya kichuo chuo, lakini tarehe 15 Novemba alitakiwa awe Arusha. Tarehe 19 mpaka tarehe 22 anatakiwa kuwa Lagos, hii ni Nigeria. Sasa tarehe 26 mpaka tarehe 28 ni Dubai.
Dubai.
Naam. Sasa tarehe 4 Disemba atakuwa Dodoma, pia ni show ya kichuo chuo. Tarehe 11 Disemba inamuonyesha ni ratiba atakuwa Moshi nyumbani, hii nayo ni kichuo chuo. Tarehe 18 Disemba atakuwa Babati. Tarehe 24 Disemba atakuwa Chunya, hii ni Christmas event.
Christmas.
Anatoka Chunya pale anakuja kumalizia Mbeya Christmas tarehe 25. Tarehe 31 na tarehe 1 amesema ziko free, mtu wa book.
Alafu hapo kwenye Christmas hapo bana. Hebu mwe tuendelee kuangalia maana wasanii ndo misimu yao hii. Alafu kizuri zaidi tupo na Mama Samia Suluhu Hassan, najua ni miongoni mwa marais ambao wanapenda sana kuona vijana wakiendelea.
Naam, unajua mwishoni mwa mwaka. Sasa naam.
Sasa naamini kabisa kwa upande wa wasanii zaidi lazima watanufaika sana.
Naam. Watanufaika mwishoni mwa mwaka maana mashow kibao yanatangazwa.
Sasa issue kubwa ambayo imeonekana bana hapa kati tumeweza kuona ugomvi wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Na Diamond Platnumz, yes.
Source ni Rayvanny. Kuna baadhi ya watu tukisema source ni Rayvanny huwa wanajiuliza sana kwa nini tunasema source Rayvanny?
Rayvanny. Ndo kawachonganisha au?
Lakini kiukweli tukisema source ni Rayvanny ni kutokana na baraka ambazo ameweza kuzipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuweza kufanikiwa kuperform katika jukwaa la MTV EMA.
Hebu mueleweshe vizuri hapa. Na MTV. Hey, yes.
Sasa mara tu baada ya kuweza kuperform, Diamond Platnumz akiwa kama miongoni mwa vijana wake, of course Rayvanny tunajua kwamba kalelewa na WCB, of course yes.
Na kalelewa na Rayvanny na WCB, yes, chini ya Diamond mwenyewe.
Sasa Diamond ameweza kujisikia vyema na ameweza kufeel proud, unajua kuweza kumtoa kijana anafanya makubwa, pengine hata kumzidi yeye, lakini ameweza kumposti kilo safi na kuweza kuandika.
Yes. Yes.
Sasa ule ujumbe ambao ameweza kuandika ndio kaja kuzua gumzo sana.
Msumari kwa watu.
Sasa huku wanavutana mashati, bwana Nandy ameweza akasema hii ndiyo fursa yangu.
Kaona tobo.
Unaizungumziaje hii kwanza?
Kwanza kabisa ni mpongeze kwamba hana hofu, kwa sababu wangekuwa wengine wangesema sasa hapa itakuwaje, topic kubwa mjini saizi ni Diamond na Harmonize, mimi nitatoboa kweli? Topic kubwa saizi labda ni Rayvanny. Kwa kwanza nimpongeze, ni jasiri, anajiamini, lakini pia ye Malkia anajiamini kabisa.
Jasiri, malkia wa nguvu.
Nandy bwana, she deserve of course. Lakini cha pili pia ambacho naweza nika mpongeza Nandy ni kwamba yuko straightforward, kwamba anazingatia yale aliyo yapanga. Of course kwa tobo hili wengine kuliona ni vigumu sana.
Kazi.
Mjasiriamali yote anasema popote penye changamoto hapo ndo pana fursa. Bifu ile kaona ni fursa
Na yes, na ukiangalia pia show zake nyingi ni ndani, chache ni nje.
ndani na nje, yes.
Lakini watu ambao wanazidi kuchukua headline sasa ndo kama hivyo. Lakini kama ambavyo wanazungumza kwamba hajataka kuvunjika moyo.
Moyo, yes.
Bwana, wabongo wanapenda sana masuala ya udaku. Unafikiri kwamba Nandy naye labda aweze kukick zaidi huko au inakuwaje?
Hapana, ilimtosha Billnass ile ile. Of course kwa sababu saizi kwa mfano Nandy akisema atengeneze kiki anajipoteza, to be honest kabisa, kwa sababu watu saizi wameheshimu mziki wake.
Anajipoteza.
Asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuata Nandy saizi hawamfollow kwa sababu ya scandals au kiki, wanamfollow kwa sababu ya hard working na kazi anazozifanya. Kaachia back to back hapa, kafanya ngoma na zote zinaenda, you see. So mi nadhani hatakiwi kufanya kiki kwa vyovyote. Hebu kwanza mjulishe mtazamaji kwamba kwa nini tunasema kaona tobo na anaishi nalo hapa, ni nini kinachomaanishwa labda?
Unajua siku zote bwana, furaha ya panzi vita ya panzi.
Yes, yeah. Vita ya kunguru wanasema vita ya panzi ni furaha ya nani?
Furaha kwa kunguru.
Bwana Kiswahili bwana.
Sasa unajua hawa wakubwa wakiwa katika hali halisi ya mvutano mvutano, it means kwamba kuna vitu ambavyo watashindwa kuconcentrate na kuviweka sawa katika mpangilio.
Mvutano.
Kwa huu ndio muda ambao Nandy yeye ameweza kuamini na kuthubutu kabisa kwamba hapa nikifanya hivi lazima mambo yatakaa poa kabisa.
Yes. Anautumia. Yeah.
Unajua tukisema mziki uongee, tukiacha mziki uongee, basi mafanikio ya mziki burudani kabisa yatakuwa katika hali fulani ya ukubwa na kuheshimika.
Ni makubwa makubwa sana.
Unajua kuna ukubwa na ukubwa kuheshimika pia.
Yeah. Kuheshimika, yes.
Yeah, unaweza kuwa mkubwa lakini usiheshimike.
Heshima F.
Yeah, sasa hata tukiangalia baadhi ya wasanii wetu design kama wana ukubwa lakini heshima ndogo sana.
Heshima che.
Nishakutana na comment moja ya dada mmoja hivi, nilikutana naye mtaani katika masuala ya kutafuta vitu vya hapa na pale.
Yes.
Aliweza kuniambia kuna kipindi nilikuwa nampenda sana Diamond Platnumz, lakini mara tu baada ya kuweza kuona hajatulia katika mahusiano, nimempotezea hata simfuatilii. Yaani tayari mtu anajua wewe ni mkubwa, yaani wewe tayari ni mkubwa, lakini heshima iko hivyo yani.
Tabia binafsi. F.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande mwingine bwana, wasanii wetu inabidi wajifunze pia kuweza kulinda heshima zao.
Wa maintain ya. Turudi tena pale pale, Nandy tayari ashatangaza shejo yake na ameshazungumza kwamba tarehe 20 na ngapi hiyo 26 atakuwa Dubai. Tumeona Harmonize kafanya show zake na naye ameshamaliza, katangaza amesema atawakumbuka Marekani, ashamaliza. Diamond Platnumz alishaenda Marekani, Marioo alishaenda South Africa. Ni zamu ya Nandy saizi anaenda zake Dubai. Tuone ataenda kutuletea nini, even though mimi nina uhakika Nandy hawezi kutuangusha.
Kabisa.
Hawezi kutuangusha, so aende akafanye show vyema kabisa, lakini akirejea pia tumpokee of course. Dubai bwana, alisemea Gigy Money kwamba Dubai sio Kigamboni, kwamba unaenda kukutana na Waswahili wenzio, kwa wanaenda kukutana na watu tofauti, tumsupport, tusimvunje moyo, aende akatuwakilishe vyema.
Yeah. Okay, mfuatiliaji wa King Paul TV, wewe pia unahitajika sana kuweza kusupport hiki ambacho Nandy anaweza kukifanya. Angusha comment zako hapo chini, tutasoma, tuta like, tuta replay vitu kama hivyo hapa, tuta love. Unajua Comment ukilove kidogo na kwa fresh. Basi tuta love, tuta like na tuta libre, mambo yakae poa. Ila usisahau kabisa kuweza kutufollow kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV, lakini pia kuweza kufuatilia Hatua TV, lakini pia King Paul TV itakuwa poa kabisa. Asante kwa kuwa nasi, na hii ni King Paul TV, the best quality ni Hatua TV.
TV with you everywhere.
Yeah.